Bwana, najua utakuwa unakumbuka lile sakata la timu ya taifa ya Nigeria na timu ya taifa ya Libya kwenye kufuzu AFCON 2025, mchezo ambao ulikuwa umepangwa kupigwa huko nchini Libya, na baadaye tuliona kile ambacho walifanyiwa Nigeria timu ya taifa baada ya kuwekwa nje ya uwanja wa airport zaidi ya masaa 12 na timu ya taifa ya Libya, na wasijue pa kuanzia ni wapi na wasijue wanaelekea wapi. Na baadaye tuliona maamuzi yakaamuliwa na timu ya taifa ya Nigeria, wakaamua kurudi zao nyumbani, na tukawa tunasubiria nini ambacho kitajiri, aidha kusubiri kuona mchezo ukipangiwa siku nyingine ama kuona nini ambacho CAF atakifanya kuhusiana na kile ambacho Nigeria walikidai kwamba wamefanyiwa ndivyo sivyo, baada ya kusubirishwa na kuambiwa kwamba wao hawana vigezo vya kuingia, na wao wakasema kwamba Libya wao wakasema kwamba wakati ule kulikuwa hakuna wahudumu wa airport na ndio maana waliamua kukaa zaidi ya masaa 12 pale airport, lakini baadaye Nigeria akaamua kurudi zao nyumbani. Kwa hiyo kilichokuwa kinasubiriwa ni maamuzi ya CAF kwamba je, mchezo baada ya kuahirishwa ama baada ya Nigeria kurudi, nini ambacho kitafanyika, nani atapewa pointi 3 muhimu baada ya Nigeria kuwa wameondoka na wamerejea kwao. Sasa bwana, CAF wametoa maamuzi baada ya lile tukio. Bwana, kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka CAF imeipa ushindi wa mabao 3-0 Nigeria dhidi ya Libya baada ya kuvunjika kwa mchezo wa kundi D kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwakani nchini Morocco. Bwana, mechi kati ya Libya na Nigeria haikufanyika Oktoba 15 mwaka huu baada ya Super Eagles kurejea nyumbani kufuatia madai ya kufanyiwa mambo yasiyo yakiwa na michezo ikiwemo kuwekwa uwanja wa ndege muda mrefu bila huduma yoyote. Pamoja na Nigeria kupewa ushindi, lakini shirikisho la soka la Libya LFF imeamriwa kulipa faini ya dola za Kimarekani 50,000 ambayo wanatakiwa kulipa ndani ya siku 60 baada ya taarifa ya uamuzi huo. Shirikisho la soka la Libya limebainika kukiuka kifungu cha 31 cha kanuni za jumla ya nguvu za kombe la mataifa ya Afrika la CAF pamoja na kifungu cha 82 na 151 cha kanuni za nidhamu za CAF. Bana, maamuzi hayo yanaifanya Nigeria ifikishe pointi 10 na kuendelea kuongoza kundi A ikifuatiwa na Benin point 6, Rwanda pointi 5 na Libya inayoshika mkia kwa pointi yake moja baada ya wote kucheza mechi 4. Bana, hiyo ndiyo taarifa kutoka kwa shirikisho la soka Afrika CAF kuhusiana na kile ambacho kimeamuliwa dhidi ya Libya na Nigeria. Bana, kama ambavyo tulikuletea taarifa hii na kama ambavyo tuliripoti baada ya lile tukio kutokea, tulizungumza kwamba bora Libya wangeweza kucheza ule mchezo, kwa sababu hata kama walifanya vile ama kama ingetokea CAF wakaipa pointi 3 muhimu Libya, bado mazingira ya wao kuweza kufuzu AFCON ama kuweza kupenya na kufuzu AFCON 2025 huko nchini Morocco ilikuwa ni magumu sana, lakini unaweza kuona na kitu ambacho kimetokea, wao ndio wamenyang'anywa tena. Kwa hiyo moja kwa moja hapa Nigeria anafuzu AFCON kuelekea huko Morocco, na wao kama walizani kwamba wamewakomoa, basi wao ndio wamejikomoa. Na nikukumbushe tu kwamba hili tukio kama ambavyo rekodi zilikuwa zikizungumza kwamba bana wao Libya ni kama walikuwa wanalipa kisasi, maana nao pia walishawahi kufanyiwa ubaya ubwela kama huu na timu ya taifa ya Nigeria. Kwa hiyo nao ni kama vile walikuwa wanalipa kisasi, lakini kilichotokea kwa sasa ndio kama hicho ambacho CAF ameamua kuipa ushindi timu ya taifa ya Nigeria na pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo Libya bwana ni kama hawana sasa cha kupoteza, na moja kwa moja unaweza kusema Libya hawatoenda kokote baada ya hicho ambacho kimeamliwa hii leo bwana, timu ya taifa ya Nigeria ikipewa pointi 3. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tuliona kile ambacho baada ya tukio kutokea kupitia kwenye ukurasa wa nahodha wa club wa timu ya taifa ya Nigeria William Troost-Ekong akiliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa hawako tayari kucheza mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Libya baada ya lile tukio.
Na baadaye watu wakaona kama vile masiara kile ambacho alikiandika, na watu wakadhani kwamba pengine Nigeria hawawezi kucheza mchezo ama hawawezi kufanya lolote, lakini baadaye tuliona Nigeria wakafuata msimamo wao na wakaamua kusepa zao, na hiki ambacho ndicho kimeamuliwa baada ya Nigeria kuwa ameondoka na imekutikana ama wamekutikana timu ya taifa ya Libya kukiuka kanuni za kiwanamichezo na kuweza kuondoshwa ama kuweza kupewa adhabu hiyo ya kulipa hiyo dola za Kimarekani 50,000, lakini pia na kuweza kupewa ushindi kwa upande wa Nigeria magoli 3 na pointi 3 muhimu. Kwa hiyo iko hivyo baada ya Nigeria kupewa pointi hizo. Kwa hiyo kama ambavyo nilikuambia kwamba hiki kilikuwa ni kisasi kwa timu ya taifa ya Libya kufanya hivi, kwa sababu rekodi zinaonyesha kwamba wao pia walikuwa washagafanyiwa hivi na Nigeria. Kwa hiyo wao ni kama vile walikuwa wanalipa kisasi, lakini kisasi chao kimewatokea puani bwana. Baada ya timu ya taifa ya Nigeria kupewa pointi 3 muhimu pamoja na magoli 3 bila jasho kabisa. Kwa hiyo iko hivyo baada ya timu ya taifa ya Nigeria kuweza kupewa hivyo. Na kama ambavyo nilikujuza kwamba hiki ni kisasi wao walikuwa wanalipa Libya baada ya miaka ya nyuma timu ya taifa ya Nigeria, timu ya taifa ya Libya kuweza pia kufanyiwa hicho ambacho walikifanya. Kwa hiyo kisasi kimewatokea puani washikaji wa Libya. Kwa hiyo iko hivyo bwana. Kwa hiyo mnamo Oktoba 9 timu ya taifa ya Libya tuliona wao pia walipotua kule airport ya Nigeria walikalishwa kwa takribani masaa 3 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abuja nchini Nigeria bila mapokezi rasmi na basi kuchelewa kuwasafirisha wachezaji hao hadi hotelini kwao. Kwa wao pia wamelipa kisasi kwa kile ambacho walifanyiwa mnamo Oktoba 9. Nilikuwa najaribu kutafuta tarehe ama kukumbuka tarehe ambayo Libya pia wao walifanyiwa, lakini kwenye hili tukio mchezo ulifanyika. Wao Libya hawakususia mchezo, lakini baada ya timu ya Libya wao kuwaweka Nigeria zaidi ya masaa 12, Nigeria wakasema usitanie bwana, tumekaa sana, ikabidi wasepe zao na wakasubiria maamuzi ambayo ndo kama hayo ambayo CAF ameyatoa kwamba Nigeria wapewe pointi 3 pamoja na magoli 3. Kwa hiyo hiyo imeisha na tumefunga mjadala kwamba Nigeria sasa wanaongoza kundi wakiwa na pointi zao 10, huku Libya akisalia mkiani wakiwa na pointi yao 1. Kwa hiyo hawaendi kokote. Kwa hiyo Nigeria na Benini, lakini Nigeria moja kwa moja anaenda, lakini Benini pamoja na Rwanda tunasubiria kuona msimamo utakaaje, nani anayemfuata.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.